Mambo matatu ambayo yamebeba hatima yako. Haya ni mambo ambayo kila mwanadamu yanamhusu na ni mambo ambayo yamebeba hatima ya kila mwanadamu. Jambo la kwanza ni kusudi, kusudi la kuumbwa kwa mtu. Jambo la pili ni maono, na jambo la tatu ni dhamira. Nini maana ya kusudi? Kusudi ni sababu ya wewe kuumbwa. Kusudi ni sababu ya wewe inayokufanya wewe uendelee kuishi. Kwa nini wewe unaendelea kuishi? Ni kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu amekuumba ili wewe uweze kukitimiza katika haya maisha. Kwa hiyo ipo sababu iliyomsukuma Mungu kukuumba wewe, na hiyo sababu ndiyo inayoitwa kusudi. Jambo la pili ni maono. Maono ni kule unakotamani kufika katika maisha yako. Ni kiwango cha mafanikio unachotamani kukifikia katika maisha yako. Ni vile vitu unavyotaka kuwa navyo, ni wale watu unaotaka kuwagusa katika maisha yako. Hiyo ni kwa level ya kibinadamu. Kwa level ya kimungu, maono ni mahali ambapo Mungu anahitaji wewe uweze kufika. Na dhamira ni vitu ulivyo navyo, ni uwezo ulio nao, ni vipawa ulivyo navyo vinavyokusaidia wewe kuyaishi maono yako, vinavyokusaidia wewe kuliishi kusudi lako. Dhamira ni uwezo ulio nao, ni vipawa ulivyo navyo, ni ule uwezo wa kufanya mambo pasipo kujitahidi ulio nao, ambao huo ndio unaokuwezesha kulitumikia kusudi lako, huo ndio unaokuwezesha kuyafikia maono yako, huo ndio unaokuwezesha kufanya vitu vyote viweze kukaa vizuri. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha unaligundua, unatafuta kujua kusudi lako ni lipi, unatafuta kujua maono yako ni yapi, na unatafuta kujua dhamira au ule uwezo ulio nao wa kukusaidia kutimiza kusudi lako ni upi. Na hapo ndipo maisha yako yatakapokuwa na maana, na hapo ndipo ambavyo utakuwa umesalimisha hatima yako. Kumbuka, usipoyaisha haya mambo matatu, hakuna siku maisha yako yatakuwa na maana, hakuna siku maisha yako yatakuwa na utosherevu. Usipoyaishi mambo haya matatu, hakuna siku maisha yako yatakuwa na maana, hakuna siku utaridhika, hakuna siku maisha yako yatakuwa na utosherevu.